Ayo TV tunaripoti kutokea ofisi ya kamanda polisi mkoa mjini kufuatia tukio ambalo lilisambaa kwenye mitandao ya kijamii sio tu hapa Zanzibar bali sehemu kubwa ya Afrika mara baada ya Shekhe Haidari kuchukuliwa na watu wanaodaiwa kwamba wasiofahamika na kuchukuliwa pia na gari isiyofahamika na kisha kutupwa akiwa ameuawa huko Bumbwisudi. Marehemu Haidar tayari ameshazikwa katika makaburi ya Kwerekwe, na leo hii kamanda polisi mkoa mjini anaeleza kinachoendelea kwamba jeshi la polisi linaendelea na msako na kufuatilia kuhusiana na tukio hilo la mauaji lililotokea hapa visiwani Zanzibar. Hizi ripoti za Ayo TV hapa Zanzibar. Mimi ni Tizede.
Nataka niseme tu kwamba tulitoa taarifa ya shehe wetu maarufu yule shehe ambaye ni mtu tunayemheshimu, anaheshimiwa na jamii na kila mtu. Kwa vijana huko mtaani tunaenda vizuri. Tunaenda vizuri, muda si mrefu mtasikia watu wako kwenye sehemu sahihi wanaotakiwa kuwepo. Sitaeleza sana lakini tunaenda vizuri. Naomba mtuamini.